Hali ya kutamauka imekumba wanakijiji wa Kaimbaga huko Nyandarua. Isabella Waithera anadaiwa aliangukia mti wenye miiba kwenye shamba la jirani akiwa katika harakati ya kutafuta kuni. Akiwa mwingi wa mawazo, babake Isabella John Njoroge anasema tangu mwiba huo utolewe mkononi miezi 6 iliyopita, kinachoonekana ni miiba zaidi kutoka kwa uvimbe.
Ikawa ni kama ilikuwa ni njia ya kishetani, kwa sababu inaonekana sio mimba ya kawaida. Ameishi akitokwa na mimba kama muda wa miezi sasa inaelekea miezi 6.
Wazazi wamehangaika kutafuta matibabu katika hospitali tofauti bila mafanikio.
Nishampeleka kwa hospitali kwa mara 3 na akajaribu akaendelea kwa matibabu na daktari akamfinyafinya na mimba imekuwa ikitoka. Sasa kuendelea hivyo kumpeleka hiyo mara 3, nikaonelea sasa hiyo sio mimba ya kawaida. Tukaanza kumuombea.
Ni kisa ambacho kimewaacha wanakijiji vinywa wazi.
Mimba mingi na inaonekana ni fresh, sio mimba ambayo imeoza, ni mimba fresh, inaonekana kama imefunjwa saa hii na kunatoka saa hii mpaka miti.
Na ninaomba kwa usaidizi, nisaidiwe, na wakinisaidia Mungu atawabariki.
Sasa badala ya huyu mtoto kwenda bila kuoga dunia, watu wachangie huyu mchango serikali, maana wao ndio walituleta hapa kama sisi kama IDPs.
Faith Anyula, K24, saa 1.